Wazazi wa mji wa Diif katika kaunti ya Wajir wanaitaka serikali kupeleka maafisa wa afya katika sehemu hiyo ambayo inapakana na nchi jirani ya Somalia ili wakague wanaoingia nchini. Hii inakisiwa kuwa njia mojawapo ya kuzuia virusi hivyo vya Corona kuingia humu nchini kupitia maeneo ya mpakani. Abdikafar Hussein anaarifu zaidi.
Mji wa Diif unapakana na nchi jirani ya Somalia na wakazi wanaoishi katika sehemu hiyo ni wafugaji na wanavuka mipaka mara kwa mara kutafuta maji na lishe. Ni kutokana na hali hiyo ambapo wakazi wametoa wito kwa serikali kupeleka kliniki ya dharura ili kuwapima watakaoingia nchini kupitia mipaka hiyo.
Tunaomba serikali ya Kenya ilete mobile clinics ambayo inaweza kwenda round na kuona ya kwamba maana hii mpaka imefungwa. Licha ya sisi kusema kwamba tunataka ifunguliwe, tungeomba serikali kuu ilete mobile clinics katika mpaka ili watu ambayo wana cross hiyo area wakaguliwa ya kwamba kama virusi kama hiyo.
Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti 14 ambazo zilitajwa kuwa katika hatari ya kukabiliwa na virusi vya Corona. Hata hivyo, wakazi wameelezewa kujiepusha na maeneo yaliyofurika watu na kuimarisha usafi kila wakati.
And I urge that Wajir being a place with a lot of challenge in terms of water, I urge that people gather as much water as they can so that they can help themselves, ensuring that there is hygiene. 100% total hygiene is what we expect.
Wakazi hao pia wametoa wito kwa serikali kuhakikisha maeneo ya Diif yanapata huduma muhimu zikiwemo afya, kwani wanasafiri zaidi ya kilomita 100 kutoka mji huo.
Serikali ya kaunti iweke rasilimali katika hiyo sub county, especially kwa upande ya afya ambayo ni I mean devolve function. Tunataka hiyo hospitali ya Diif iwe level 4 hospital ambayo inaweza kufaidisha watu ambayo wanakaa area hizo.
The distance between Diif and Wajir, where they come for the services, is about 200 kilometers. So 200 kilometers to sort services is really, really far away.
Huku serikali ikiwa mbioni kudhibiti kuenea kwa virusi vya Corona, ni matumaini ya wakazi kuwa serikali itaimarisha huduma za afya kwenye eneo hilo yenye mipaka kubwa zaidi nchini. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.